Unakuwa kama uko fresh. Yaani mkindo siku moja wapo mkapata kanyama, mnakala kale kanyama kwa upendo. Yaani unakuta mwingine anasema chukua hiyo, hiyo mbona ngumu kama. Anasema hapana, iko laini kweli, onja na hii. Yaani unakuta wanagombana, kila mmoja anasema chukua wewe hiyo, chukua wewe, chukua wewe. Yaani wanaishi kwa, yaani mkipendana kila kitu kinakuwa, mnaweza hata chungwa moja mkagawana kwa upendo mkubwa. Watu wakipendana mpaka soda wanasema inatosha hiyo moja tutakunywa. Huyu anapiga pa, mwenzake anapokea pa, huyu anapiga pa, mwenzake anapokea pa. Upendo ukitawala hata kinyaa kinapotea. Amen. Ndio, yani mkipendana, yani kunakuwa raha fulani hivi. Sasa upendo ukiondoka, kila mmoja anamuona mwenzake mdoli, anamuona mwenzake sijui sanamu fulani, anamuona mwenzake sijui jitu la ajabu. Yaani mwenzake akienda kula sema lione, utafikiri msukule. Yaani mwenzake akija hivi utasema hey, pepo wangu ameingia. Yaani kuna watu upendo ukiondoka wanapeana majina mule ndani, ila wanaitana kimya kimya. Yaani mwenzake anakuja anasema jini mtu huyo ndo anaingia. Yaani wewe husikii, unafikia anapokuambia karibu, husikii jina lilokuita kule. Mlio kwenye ndoa punga mikono. Sema ukweli, umempa jina gani mwenzako? Sema tu ukweli, yani ule ukweli wa moyoni, umempa jina gani? Yaani kuna watu hapa wanaitana Makata, kuna watu hapa wanaitana Maimuna, kuna watu wanaitana Kibwengo, kuna watu yani hayo majina wanaita ndani kwa ndani. Hujawahi kuona baba unamgombeza mke wako, unamfokea kabisa, unamtukana, unategemea achukie, alafu unashangaa na kuangalia kwa tabasamu. Hivi hujui kinachomfanya tabasamu ni kitu gani? Yaani kule ndani ameongea neno ambalo ungelisikia. Shukuru Mungu ameliongelea ndani kwa ndani. Kwa sababu wewe umemtukana ng'ombe kabisa, mjinga kabisa wewe, si nini? Alafu unashangaa. Sasa unajiuliza, yani na maana sijatukana sana, sijatafuta tu siku. Umetukana sana ila la kwake lina kilo kubwa, sema tu hujalisikia. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema uzaliwe mara ya pili, maana yetu ni kwamba hata sisi tutapata nafuu ya kuishi na wewe. Sasa huyu mama anasema naomba huyu mwanaume afilisike, kwa sababu wakati tuna maisha ya kawaida tulikuwa tunapendana, tunakaa pamoja, tunafanya vitu pamoja. Anasema tangu tulipofanikiwa kuona mguu wake nyumbani ni kwa bahati. Anaingia usiku katikati kabisa saa 4 saa 5, vyakula hali, kwa sababu sasa hivi ameacha kula nyumbani, yeye ni mahotelini tu. Yeye anashinda kwa mnani kule. Malizia. Wenye nako wamekutaja. Kwa mrombo. Anaenda kuchoma nyama kule kwa mrombo wa watu, anarudi nyumbani na vijiti. Mnamwambia we tumekuweka na mmepika nini? Ugali mboga. Leo sijisikii. We mnafiki kabisa. Hujisikii, umetoka kula minyama huko peke yako, selfish kabisa wewe. Alafu anajiona yani hawezi kula vyakula vya pale nyumbani. Mama anajiuliza, hasa mimi lini mume wangu atakula chakula nilichokipika lini? Kwa mwisho anawaambia tu watoto wake, kuleni maana baba yenu sina uhakika, kuleni. Kwa akasema tangu alipofanikiwa, yani nyumbani ni shida. Yani mimi ananiona kama kinyago fulani hivi. Ameanza kutafuta na wanawake wa nje. Anasema hawa ndio star nani yangu. Wewe yani ume. Anashindwa kuelewa kwamba aliyefanya huyu mama akongoroke ni nani. Kwa sababu wewe unategemea umemzalisha watoto watano, utegemee bado wewe msichana. Jamani, mitoto yako hiyo ameibeba, imemnyonya, bado ulitegemea tu iwe inasoma saa 6 kweli? Na watoto watano kweli, bado saa iwe inasoma saa 6 kweli? Ndio shida yenu, mnaenda mbali. Yaani mnapenda kunisingizia hata ambayo sijasema. Nimesema yani watoto wote watano bado jamaa nataka iwe saa ngapi? Iwe saa 6. Sasa kwa saa 6 kweli? Si lazima iwe saa 12 kasoro. Ndio.
Akasema afadhali kabisa filisike ili arudi kwenye akili yake ya kawaida. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa shida. Amen. Kwa ndio maana tunaposema uzaliwe mara ya pili, maana yetu ni kwamba akili zikurudie upya, uanze kuwa na ubinadamu. Unajua bila Mungu mwanadamu kweli unaweza ukakubaliana na wanasayansi wanaosema sisi katika vile viumbe, si kuna wadudu, kuna wanyama, kuna sijui nini. Sisi tuko kwenye kundi gani? Eh? Tuko kwenye kundi la nini? Ingawa hamtaki kujitaja. Lakini ukimkuta mtu ambaye hana Mungu ndani, ndipo utakapogundua kweli sisi ni kundi la wanyama. Kwa sababu kweli akili ya kibinadamu, unakuta mtu anapiga mke wake mpaka anang'oa meno, anapiga mpaka anaenda kulazwa, anapiga. Ashukuriwe Mungu ambaye aliweka akili kwenye akili za wamama ambao wanasema hata kipigwa anasema ndoa ni kuvumilia, muendelee hivyo hivyo na imani hiyo ili tulee watoto tumalize. Yaani mtu anapigwa anaenda kulala seriani, analala wiki, alafu anarudi tena anasema sasa utaenda wapi? Ndoa ni kuvumiliana. Muendelee hivyo na msimamo. Ni hatari kwa sababu ndoa sio mateso. Mimi nawaambia siku zote ndoa sio mateso. Kinachomfanya mtu aolewe ni kwa sababu anatafuta furaha zaidi. Anaamini kwamba akimpata mwanaume amepata furaha zaidi, akimpata mwanamke amepata furaha zaidi. Sasa wewe baada ya kupata furaha unaambulia ngumi, unang'olewa meno. Alafu watu wanaweka hapo sentence statement kwamba ndoa ni kuvumiliana. Yaani kama vile wameweka sahihi kabisa kwamba ndoa ni jela, ndoa ni mateso, ndoa ni tabu. Lakini sio kweli. Hivi vitu Mungu amevileta viwe furaha kwenye maisha yetu, sio viwe vitu vya kutuletea mateso na maumivu. Hilo sio lengo kabisa la Mungu. Mungu kuwafanya watu waungane wawili, awaongeze furaha, sio mateso. Sasa wewe unakuwaje na mahasira hayo, unachukua rungu linaanguka kwenye kichwa cha mwenzako? Mama na wewe unasema kumpiga siwezi. Sasa huyu sumu ya panya kazi yake. Yaani ndio unakuwa muuaji kabisa. Kama umeshindwana si umwache tu uende kwako. Kuli kunafika mahali unaua. Na hiyo dhambi haitafutika ndani yako, itakuwa inakutesa kila siku. Ukiliona kaburi la mume wako unasema ni mimi nilifanya. Kila ukipita hapo ni mimi. Uking'olea majani ni mimi. Hasa hayo mateso, unajua ni bora kitu kiwe kinatafuna vitu vingine, lakini sio kitu cha kutafuna akili yako. Kwa sababu unakuwa huna amani. Amen. Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili umerudisha ubinadamu na huruma zinakuwepo. Ndio maana huwezi kumkuta mtu aliye Mungu ndani anapiga mke wake, sio rahisi. Yaani ukiona mtu anapiga mke wake ni roho ya kinyama iliyo ndani yake. Yaani utu ule ambao Mungu aliweka shetani ameondoa, ameweka unyama ndani yake. Ndio maana yuko tayari kupiga mangumi, ndio maana yuko tayari kufanya hivi. Alafu anakuambia mchungaji, hasa mimi ningefanyaje? Huyu lazima nyoshwe, lazima nyoshwe. Wewe mbona umepinda kama dawa ya mbu ya kuchoma? Nani anayekunyosha? Anayekunyosha wewe nani? Alafu siku moja nikasema mimi ningekuwa na mamlaka dunia hii, wanaume wote wanaopiga wake zao wangepewa adhabu ya kuvaa sketi na blausi na hizo zingine. Ndio, ili mkipigana tuseme wavaa magauni wanapigana, wavaa sketi wanapigana. Mwanaume unaanzaje kupiga mwanamke wewe? Yaani kama upo hapa mimi nakupa life, utanifanya nini? Wewe kichwa chako ni zezeta. Nikwambie tu ukweli, utanifanyaje sasa? Ndio nimesema sasa kwamba kichwa chako ni kibofu, kichwa chako hakina akili. Na najua uko hapa na unasema kwa maneno haya mimi kesho sitafika. Wewe ondoka sasa na mshale kwamba kichwa chako hakiko sawa. Ulipaswa kulazwa Mirembe. Ndio, mwangalie mwanaume uliyekaa naye, ukiona anabadilika mwambie ndio wewe. Anakuambia kichwa chako hakiko sawa. Unapigaje mke wangu mwanamke wewe? Utakuja siku moja kuozea kisongo kwa hasira yako ya kijinga. Utu tumama twingine tuna corona, usituone hivyo. Utakuja kutwanga ngumi kanaishia hapo hapo, miaka na miaka unaishia jela. Hawa mimi niliwaambia kuna wamama wakorofi kweli, lakini wewe usimpige. Wewe ukiona nipige, nipige, kakunje, kasogeze, kung'uta na busu, mwa, nenda jikoni. Ndio sasa yeye hayafikiri unampiga, unaambie hapigwi mtu hapa, njoo, njoo, pa, mwa, nenda jikoni, nikuongeze. Nikuongeze. Uone kama katarudia fujo. Amen. Ndio, mwambie upigwi ngumi utapigwa busu. Na wakati mwingine ukorofi wa mama, nawaambiaga wanaume wakati mwingine muwe na saikolojia ya kusaidia viumbe hawa. Wakati mwingine wamama wanakuwa wakali wakali, ni stress za maisha hujawahi kumtoa. Wakati mwingine chukua tu mwambie leo oga. Kwani mimi oga? Oga. Tunatoka. Akishaoga mwambie vaa ile nguo nzuri. Kwa nini? Tunatoka unisindikize mahali. Hey, kweli kata oga yako. Kata sahau na miguu, kata sahau na sabuni, unamwambia we mbona hukumalizia? Kanaona kama mnachelewa. Kakivaa hapo na nini unatoka nako. Peleka mjini pale, zungusha, zungusha. Peleka huko kanunulie tu soda. Kwani soda shilingi ngapi? Si shilingi buku tu ile take away. Poa kana kunywa nazunguka nako, umekodisha bajaji yote ya kwenu. Unakapeleka ndo kanauliza, hapa ndio benki. Hii ndio benki ya CRDB. Unakapeleka hapa, hii ndio kituo cha polisi. Hapa ndio Central. Unakazungusha, hii ndio nani? Hapa ndio Munara. Hapa ndio kazungushe we, peleka Ngaramtoni, kashushe kule mpaka kule Tengeru, rudi naye, karudie naye Kikatiti, rudi naye, maliza kwa Mrombo, kachome nusu nani, rudisha nyumbani. Stress